Baba yake anaitwa Salum Idi. Mzee Abdu ni baba mlezi.
Barua ya wazi kwenda kwa Mama Dangote. Kwanza kabisa natanguliza salamu zangu za dhati kwako mama. Ni matumaini yangu kuwa mzima wa afya njema kabisa, na sisi huku ni wazima wa afya kabisa, tena njema, Mwenyezi Mungu anatujalia sana. Dhumuni langu la kuandika barua hii kwako mama ni kutaka kukupa taarifa kuwa habari yako tulisikia vizuri. Habari hii inamuhusu Mzee Abduli, kuwa yule Mzee Abduli si baba yake na Nasibu. Maajabu haya. Ni ukweli, taarifa hii huku mtaani ilitushtua sana. Kila mtu aliipokea kwa namna yake. Wapo waliokupongeza kwa hilo na wapo waliopingana na wewe kwa hilo. Binafsi yangu nikaona niseme kitu juu ya hii taarifa mama yangu Bi Sandra. Sio kwamba mimi ni mwema sana hadi niyaseme haya, la hasha. Yawezekana mimi ni mchafu kweli kweli, lakini wacha niseme, Waswahili husema kinywa cha mtu mzima kinanuka, lakini maneno yake hayanuki. Hii imekuwa tofauti na kwako. Sasa mbona naona maneno yako yananuka, lakini kinywa chako kinanukia? Au mimi nipo kinyume na dunia hii? Wacha niseme tu hivi. Nakumbuka mwaka 2010 wakati Diamond anatoka katika nyimbo yake ya Mbagala, aliwahi kusema hivi:
Busara na upole na hekima nilorithi kutoka kwa mama yangu, mama vyote hakuvijali.
nilifarijika mno kumwona Diamond akirisi vitu vizuri kutoka kwa mama yake. Sasa mama, unaniachia maswali mengine magumu. Mbona kutokana na kauli yako hii najaribu kujiuliza, hivi mama, ulijiuliza mara mbili kabla ya kuyazungumza? Lakini si kuyazungumza tu, bali kuyazungumza redioni. Hivi ulijaribu kuwaza hali anayoweza kupitia mzee mwenzako, Mzee Abduli, baba wa Diamond tuliyemjua, au jeuri ya fedha ili kufunga ufahamu? Uliwaza mara mbili mwanao Diamond atajisikiaje? Na je, ulifikiria juu ya hali utakayowaachia wanawake mtaani kwetu waliopewa ujauzito lakini bado hawajaolewa? Uliwafikiria kuwa kauli yako inaweza kuwaletea shida? Lakini mama, hivi si upo kwenye ndoa kwa sasa? Pengine Mwenyezi Mungu akijalia ukapata mtoto, ulimfikiria Anko Shamte atalipokeaje huku akijua wazi mwenzie alikanwa redioni? Binafsi nina maswali mengi bado najiuliza. Waswahili wanasema mwenye busara hurudi nyuma na kujificha, bali mjinga huenda mbele na kuvimba kichwa. Kwangu mimi niliona bora zaidi kwako ungekaa kimya kuliko haya uliyoongea. Hivi ili kushinda nini kukaa kimya, ili hali umekaa kimya kwa miaka zaidi ya 30? Lakini yawezekana pesa ilikupa sauti. Ngoja ninyamaze. Mama yangu, nyie si ndio mlitufunza kufikiri kabla ya kutenda? Hivi hapa na wewe si umetenda? Kwanza kabla ya kufikiri, wala usinijibu swali hili, najaribu kuwaza tu. Kipato hupumbaza. Hakika huyu Abduli anaweza kuwa maskini wa kifedha, ila mwenye utajiri wa imani. Hivyo kama tulivyo sisi, naye ana haki ya kuishi kwa amani. Najaribu kufikiria maumivu anayoyapitia sasa. Najaribu kufikiria maumivu anayopitia sasa hivi, sipati picha. Kuna muda duniani unaweza kupitia mateso zaidi yale ya jehanamu. Hebu jiulize tu, leo hii Mzee Abduli anajihisi vipi tena? Jambo hili limeshadadiwa sana na watangazaji wasiojua miiko na maadili ya utangazaji. Kila mtu yupo upande wa Mama Dangote. Hakika maskini hana chake duniani. Mama yangu, na kuomba utambue hawa wote walio upande wako ni kwa sababu tu za kipato cha mwanao. Wanaogopa matumbo yao. Wanaogopa matumbo yao yatapata njaa, ila haikuwa nzuri hata kidogo kutangaza swala hili redioni. Mbona kuna njia nyingi za kulitatua kuliko hii ambayo nyie mliichagua? Binadamu tunapaswa kuishi huku tukijua siku moja tutahukumiwa wote. Mama yangu, yapo mengi naweza kusema, ila naogopa kukufuru. Ila isikilize nyimbo ya Bushoke, Dunia Njia. Pale nilipokukosea naomba unisamehe. Ila nakuomba pokea salamu zako kijana wako, nipo mtaani huku naganga njaa. Pia msalimu sana Nasibu, mwambie huku mtaani Kuna shabiki wake pia. Asante.